Kitu ambacho wewe hujawahi kukijua kwenye maisha yangu, TV yangu ya kwanza naimiliki Dar es Salaam, nimesaidiwa na Fred Vunjabei.
Mashauri.
Sio, naelewa hiyo, nakupa ishi nayo.
Yaani TV yako ya chumbani kwako ya kuangalia ile ya kideo,
TV yangu ya kwanza Dar es Salaam, achana na mikoa na nini. Amber Lulu kama hivyo, sijui mahusiano ya kwake yeye na huyo bro, wala hayanihusu. Kasaidiwa nini sijui, lakini bro mi siwezi.
na ilisemekana mpaka alikupa ujauzito.
Ilisemekana mi sijawahi kushika mimba Tanzania, yaani kama nilishika ni ya nchi jirani. Tanzania sijawahi kushika mimba na wala sijui nini mimba.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory? I hope uko poa kabisa. It's another beautiful time. E bwana, kisunlight fulani hivi kama cha kuzama mida fulani hivi maeneo ya Sinza hapa tuko live kabisa. Mimi ni Twitch behind the camera wa kumuita Danson TK. But this time niko na mwanadada kutoka kwenye ulimwengu wa Bongo Flava, namzungumzia ZEE Cute. Nakuja, mbona utokei?
Nakuja.
E bwana, mambo vipi Z?
Poa, za kwako?
Safi tu, mzima.
Mzima jamani, mpaka sehemu za kula
Yaani imekuwa kama surprise kwanza wewe mwenyewe kutokuonekana, yani watu maswali ambayo yanakuwa yanaendelea mitandaoni, hata nahisi mashabiki zako Z mziki umemshinda. Yaani kuna kaukimya fulani hivi hatuelewi hapa, kwa sababu mara ya mwisho mwisho story ambazo tunazokumbuka kwa wanaokufuatilia tuliona safari za nje nini pale, so tukajua kwamba Z sasa huko kwenye safari zake za nje kuna maokoto, sijui shaelewa, akirudi hapa Bongo itakuwa ni revolution nyingine tena kwenye game yake, lakini hatujaweza kuona hivyo, imekuwa tofauti sana mpaka kukubambia kwa Malkia Karen hapa na vitu kama hivi, kwa sababu ni mtu ambaye hauonekani. Kwanza tuanzie hapa kwenye game, nini hasa ZEE Cute kilichomfanya akae kimya au mpaka sasa hivi hatuelewi hasa game yake inaendaje?
Hamuelewi.
Mashabiki yani, mfano hapo mmoja hapo, mimi hapa nakumbuka nakuja tuna miss yani ma hit back to back, yani tunakumiss. Unajua watu wanakuwa wanashindwa kupata nafasi ya kuongea.
Nimesikia mmenitaja, mmetaka juisi?
Tupo Malkia Karen bwana.
Nimesikia Malkia, wewe nimekuja mbio.
Jamani, tuna mishikaki, nilijaribu kuuficha kile bidi utangaze.
Samahani.
Jamani, tuna mishikaki ya Malkia Karen, Nundu.
Mimi basi nimesikia Malkia Karen, nimekuja mbio. Samahani.
Ah, sio mambo ya juisi kwanza, tutakuita kwanza. Na haya tuanzie hapo, nini hasa kinachomfanya ZEE Cute akae kimya?
Hey, unajua yes, unajua kwenye maisha kuna ups and down. Kwenye maisha kuna kupata na kukosa. Kuna kufulia. Mimi nimefulia bro, sina kitu. Sio, naelewa. Kwa hiyo actually vitu vipo, lakini mipango ndo imekaa ovyo ovyo kwa sababu yani mambo ni mengi yaliyotokea. Management imenipa ruhusa ya kujitafuta, kwa hiyo najitafuta.
Sawa, ZEE Cute wakati tunamjua na ngoma yake nakuja, tulikuwa tunamjua anasimamiwa na Traveler Msafiri. Nini kilichoendelea pale mpaka wewe kuamua kuondoka, na pale ulikuwa unasimamiwa chini ya mkataba, ilikuwaje?
Mimi ni mtoto wa pale mpaka kesho, mpaka kesho kutwa. Bado nawasiliana na baba yangu, bado nawasiliana na mama yangu, bado nawasiliana na bibi zangu na wajomba na kila mtu ambaye yupo kwenye Kwetu Studios.
Unaposema baba yako, mama yako, unakuwa unamaanisha nani na nani?
Walezi wangu wa pale, babangu ni Traveler, mama yangu ni mke wake, bibi yangu ni mama wa Traveler, wajomba zangu ni ndugu wa Traveler, mashangazi zangu ni ndugu wa Traveler. Kwa hiyo familia nzima iko kwetu. Kwetu inamaanisha ni wote, familia nzima.
Yaani unapomaanisha baba unawaita mama, ni una undugu nao au?
Sina undugu nao wowote, lakini walijitolea kwa kiasi fulani kunisaidia mimi kwa sababu nilikuwa sina mwelekeo, sina chochote, sina yani hata future yangu nilikuwa naiota tu. Kwa wao walipata nafasi ya kunisaidia mimi kuhusu future yangu. Bila Traveler mimi sidhani kama hata ningepanda ndege ya kwanza kwenda South Africa. Mimi ndege ya kwanza kutoka nchi za nje, mtu wa kwanza kunipandisha ndege ni Traveler. Apart from ndege, mtu wa kwanza kunishutia music video, nikasema mimi ni msanii na ikaonekana kwenye TV station zote, ikapigwa kwenye radio zote, presenters wakanijua, watu baadhi wakanijua. Video ya kwanza imetoka kwa Traveler. Kwa hiyo ni baba yangu mlezi pamoja na familia yake yote wamenilea. Ndio maana nasema baba ni Traveler, mama ni mke wake, bibi ni mama wa Traveler, shangazi nani ni ndugu wa pale wa Kwetu Studios.
Makubaliano yenu wewe na Traveler yalikuwa yamewekeana engo gani, kwamba ukifikia muda gani utaondoka au tunakuwekea Tuna invest baada ya muda huu unaondoka. Yaani ilikuwaje ikafikia time wewe ikabidi uondoke sasa?
Mimi kuondoka nishakuwa mtu mzima. Kwa unajua mtoto akiwa nyumbani anafikia age ambayo inabidi akapambane yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi nilifikia hatua ambayo naelewa baadhi ya vitu japo kwa uchache zaidi, lakini babangu alipata na wasanii wengine, ikabidi awe nao wao karibu aweze kuwasaidia wao wakati mimi naendelea kujibembeleza. Kwa hiyo nilivyovijua nikawa nafanya, nisivyovijua bado namuuliza, lakini alishanipa hiyo go ahead kwamba ushakuwa, wapishe wenzio waendelee na wao kujisaidia kwa kidogo ambacho tuko nacho. Kwa hiyo niliwapisha wenzangu waendelee kupambana, na mimi nikapewa go ahead kwamba kama unaweza ukapambana mwenyewe sawa, ukapata management mpya sawa, ukafanya chochote sawa. Kwa hiyo nilipewa go ahead. Kwa hiyo niko bado pale kama nyumbani, lakini kuhusu kupambana mimi nishakuwa, kwa napambana mwenyewe na hustle. Yaani kama ghetto ndo nimelianzisha chumba na sebule. Yeah.
Sawa, na maisha unayonaje sasa ya mziki, ya kuwa chini ya usimamizi aze kama unavyosema baba yako Traveler, na wewe mwenyewe sasa hivi kutoka chini ya usimamizi kufanya mziki kama wewe?
Hamna kitu ambacho kinawezekana ukiwa mwenyewe. Yaani mimi niko mwenyewe peke yangu, bado nahitaji support ya watu. Kwa hiyo hamna kitu unachoweza kufanya ukiwa alone. Lazima uwe na tag ya ambayo unajua hawa washikaji, hawa family, hawa nini, lazima tu iwepo hiyo. Kwa hiyo mimi hapa nilipo bado nina tag ya watu wapya ambao wanaujua mziki, wasioujua wa nini, lakini bado tuko family. Na pia nikihitaji msaada wowote wa kimziki, wa kiakili, wa kimaisha na chochote, bado nampigia Traveler, simu zinaita. Kwa hiyo nipo tu katikati, lakini nina uwezo wa kumpigia Traveler nikamuelezea shida, nikihitaji kushoot, nikihitaji kufanya chochote, nataka visa ya nchi fulani nini, bado nitamhitaji tu baba.
Unaumia Zuchu anavyokuwa anasimama namba moja pale kuwawakilisha wanawake kwenye game ya Bongo?
Mimi siwezi kuumia mtu akisimama namba moja. Si unanielewa? Natamani, siumii, natamani kuwepo alipo yeye. Lakini kuhusu kuumia, naumiaje sasa? Mimi mwenyewe najiona hela sina. Sijui management ya kusema inaweza ikawekeza ukubwa kwa sasa hivi sina. Sasa nitaumia na nini? Napenda anachokifanya, ni shabiki yake, mimi ni shabiki mkubwa wa Zuchu sana. Yaani nampenda, namshabikia kwa engo zote. Kuanzia mavazi, kuanzia performance, kuanzia the way anavyoimba, nampenda na anajua. Yeah, kwa hiyo natamani kuwepo alipo yeye. Sina wivu nayo wala sina, yani siwezi kuumia kuhusu yeye.
Ushawahi labda kwenda kujaribu, kwa sababu unavyosema unajitegemea mwenyewe lakini bado unahitaji support. Ushawahi kwenda kujaribu kwenye record label ambazo tunazo hapa Tanzania kuomba nafasi?
Kwenda record labels. Naongeaga tu vile labda.
Kama Konde Gang pale, Wasafi, Kings Music, yani the way kuwaonyesha bwana I need help, unajua mimi mtoto wa kike katika kufika sehemu fulani. The way tunavyomwona Yami kwa Nandy, Zuchu WCB vile.
Yani tukiacha yote hayo ni brothers ambao nawasiliana nao kwa kiasi kidogo. Ni watu ambao
Hujawahi hata kutamani ZeCute kuwa chini hizo label?
Nata wewe kuna mtu asiotamani kuwepo sijui WCB?
Unajua Marioo, kuna story ambazo zilikuja kwamba watu hawakuamini kwanza kwamba Marioo inaweza ikafikia time akasema labda amfuate Diamond amuombe kuwa chini ya WCB. Sijui ushaelewa. We kuna rekodi gani ambayo labda ushawahi kutamani, ukashawahi kufuatilia process zote?
Mimi sio kutamani. Yaani ikitokea record label yoyote na nihitaji mimi nikafanya nao kazi yoyote ile, hamna nitakayokataa.
Wewe hujawahi kwenda kujaribu maombi?
Ndio nakwambiaje, hao wote tunawasiliana ile ki undugu undugu. Kwa hiyo kuongea ipo, lakini sijaenda official, sijaenda front kwamba jamani naombeni mnisaidie, lakini naombeni nisaidie zile za kukutana, zile za labda simu imeita, lazima taongea. Opportunity ukipata labda umepigiwa na mtu fulani bwana yeye hivi, lazima umalizie na jambo lako.
Nani unaweza ukamshukuru huwa anaonyesha support sana kwako?
Sasa unataka kulinganisha.
Msanii gani?
Wasanii wengi ambao najuana nao, at least support ya mawazo ipo.
Kama nani labda?
Kusupport ya mawazo?
Yaani watu wanaokusaidia tu jamani, sio kwamba ndo wapenzi, sijui vipi. Tunaongelea watu wanakusaidia, yani kwamba mimi kuongea labda bosi wangu Carrymastory ananisaidiaga mawazo sana, sio mbaya.
Siwezi kuwataja. Nitagombanisha.
Mbona AMBERLULU ana eti amini AMBERLULU anachora tattoo?
Kwa nini nimtaje mtu? Yaani kwa nini nimtaje mtu? Ananisaidia, ujue watu wanaotusaidia mara nyingi hawapo front. Yaani hawezi kusema mimi namsaidia ZEE CUTE. Wapo wanaotusaidia, wasanii wakubwa, wafanyabiashara wakubwa wanatusaidia, lakini why nimtaje hapa wakati mimi ninapomuomba msaada namuomba huko inbox. Mimi namsaidia.
Fred Vunjabei ni mtu mmoja hapo ambaye unamuombaga msaada na mashauri.
Sasa kitu ambacho wewe hujawahi kukijua kwenye maisha yangu, TV yangu ya kwanza naimiliki Dar es Salaam, nimesaidiwa na Fred Vunjabei. Sio, naelewa hiyo, nakupa ishi nayo.
Yaani TV yako ya chumbani kwako ya kuangalia ile ya kideo.
TV yangu ya kwanza Dar es Salaam. Achana na mikoa na nini, mimi nimetokea huko kusini, huko Lindi, huko Mtwara. Sio, naelewa. TV yangu ya kwanza Dar es Salaam nimesaidiwa na Fred Vunjabei. Sina sababu ya kutangaza sijui ya nini, naongea kwa sababu wewe umetaka kujua. Lakini TV yangu ya kwanza nimesaidiwa na huyo mtu. Sina sababu ya kusema labda amenisaidia kwenye muziki or not. Hiyo mimi haipo.
Wewe kumuonesha mtu shukrani kwamba amekusaidia kitu, huwa unafanyaga vitu gani labda?
Lakini
Kumuonesha kwamba mtu like yo nimekushukuru kwa hichi ambacho umenisaidia.
ushawahi kuniona nimeomba mtandaoni nisaidieni? Kwa hiyo naomba inbox au nampigia mtu naomba nina shida na kitu fulani. Either anisaidie ni mimi na inbox yangu, asinisaidie ni mimi na inbox yangu. Sio, naelewa? Kwa hiyo namshukuru vipi hiyo wewe haikuhusu kaka mtangazaji.
Hivi kwa posti ya AMBERLULU ulivyoona vile amemchora jina Fred Vunjabei, wewe kitu gani kilikujia kichwani? Yaani tuchukulie ZEE CUTE kama ZEE CUTE ulivyoona pale pap.
Sasa mimi nichukulie nini jamani? Mimi najua mahusiano yao. Mimi namjua AMBERLULU kama msanii, AMBERLULU kama hivyo. Sijui mahusiano ya kwake yeye na huyo bro. Wala hayanihusu. Kasaidiwa nini sijui, lakini bro, mimi siwezi kuzungumzia hivyo vitu.
Wewe unaweza kumchora mtu tattoo kisa amekusaidia kitu fulani, labda kodi, amekununulia hata gari.
Mimi nachora wazazi wangu tu. Yaani ukinikagua tattoo zangu ni wazazi, ni mtu ambaye labda namwabudu. Kama kuna mtu namwabudu personal, naweza nikamchora mtu ambaye yani kuna kitu tofauti ambacho kipo. Sijawahi kumchora mpenzi na wala sitowahi kumchora mpenzi. Sio, unaelewa? Sijawahi kumchora mtu ambaye amenisaidia na sidhani kama nitakuja kumchora mtu ambaye amenisaidia. Sio, unaelewa? Kwa nikikuabudu of course nitakuchora, lakini kama sijakuabudu bro, nitakushukuru tu, haina haja. Kwani tuchorane wakati tunaonana, tunaheshimiana, tuna nini? Yeah.
Fred Vunjabei ni nani kwako?
Ni bro,
Unamaanisha nini bro unaposema bro?
ni mtu ambaye namheshimu. Wakati niko Video Vixen, ashawahi kunipaga deals nyingi sana ambazo kwa kipindi hicho nilikuwa sidhani kama naweza nikazipata kwa urahisi. Nilikuwa ni kama ni muda sana 2016, 17, yani 18 bado sijajipata vizuri.
Ilihusishwa kwamba wewe ulikuwa unatoka naye kimahusiano, yani kimapenzi, upo naye kimapenzi yani.
Tanzania hii sijawahi kutoka na mtu famous.
Fred Vunjabei hakuwahi kuwa mpenzi wako?
Sijawahi kutoka na mtu maarufu yoyote unayemjua wewe.
Unahisi labda kwa nini zile rumors zilikuwa zinaenda vile labda viral? Wakati sometimes hata kuna clip zinakuwa zinaonekana wewe na yeye mpo mnanongonezana kana ule, na watu wanakuwa wanachukulia kwamba hakunaga ukaribu sana kati ya mtoto wa kiume na wa kike ambao sio ndugu, unajua vile.
Sasa wewe ukaribu umeona chumbani? Nikikuuliza umeona chumbani wewe ukaribu? Si ni sehemu za bata ambazo ziko open. Mimi na yeye tulikuwa tunaongea, bora umeongea. Mimi na yeye tulikuwa tunaongea sehemu ambazo ni open spaces. Yaani open space. Either kwenye party, either tumekutana kwenye shows. Basi sijawahi kuongea au sijawahi kutembea clip ambayo mimi niko naye labda chumbani au wapi. Sijawahi kutoka na mtu famous Tanzania hii. Yaani mtu asikalili chochote kuhusu mimi, sijawahi kutoka.
Stan Bakora
Stan Bakora ni mshikaji wangu.
na ilisemekana mpaka alikupa ujauzito.
Ilisemekana mimi sijawahi kushika mimba Tanzania. Yaani kama nilishika ni ya nchi jirani. Tanzania sijawahi kushika mimba na wala sijui nini mimba.
Kwa nini Fred Vunjabei mnakuwa mnaonekana mko naye karibu, hususan mastaa nyinyi wa kike, lakini tukirudi upande wenu nyinyi mnakuwa mnamuita kaka? Kwa sababu hata Amber Lulu naye anamchora paka tattoo, lakini ukimuuliza yeye anamuita bro, na wewe pia bro. Yani kwamba Fred ana roho nzuri hivi kwa watoto wa kike hasa.
Basi mimi nikupe kodi. Mimi nilikuwa na date.
Fred labda ni mtu wa aina gani? Hebu nipe kwanza hiyo kodi afu utanielezea Fred ni mtu wa aina gani.
Utajua wewe, sikiliza. Mimi nilikuwa na date na mshikaji wa Fred Vunjabei. Sijawahi kudate na Vunjabei. Nilikuwa na date. Unanielewa? Nilikuwa na date na mshikaji.
Na Stan Bakora.
Sasa hiyo si zamani jamani, hebu nijaribu kunielewa. Stan Bakora wewe acha kama ilivyo kwamba sijawahi kudate na famous. Sijawahi kudate na mtu famous. Sio unaelewa? Ukiona kitu chochote ambacho nakitangaza mimi au wanakitangaza watu kwamba mtu fulani amedate na mtu fulani, kataa, kimbia bro. Mimi sijawahi kudate na mtu famous wala labda itokee leo.
Sawa sawa. Kwa Nai tumeweza kuona amesema kwamba mziki kama design umemshinda hivi, yeye ameamua kufanya biashara. Kuna ugumu wewe unaupitia, labda unaona siku na siku unaweza ukaachana na mziki ukafanya vitu vingine. Hata Madia ameweza kutoa ngoma akisema kwamba mziki sijui nimeacha na vitu kama hivyo, naacha mziki.
Hiyo ni kwao na maisha kwake, sio ni kwao na maisha yao. Mimi kwa kweli napenda muziki. Nikisema niuache nitafanya nini? Nitacheza ngoma. Siwezi. Mimi muziki naupenda. Hata nikikwambia leo nauacha, lakini nalala na sound za muziki, naamka na sound za muziki. Nikienda kuoga lazima muziki ulie, wa nani, wa nani, wa nje, wa bongo, lakini lazima nisikilize muziki. Kwa hiyo mimi furaha yangu kubwa ni muziki. Nikitoa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho kinanipa furaha zaidi ya hivyo. Labda hela. Nikiona hela of course nitacheka, lakini furaha yangu ni muziki.
Tumeona kama kuna tamthilia inakuja hivi, hatujaelewa sijui maisha halisi, unaweza ukanielewesha. Watu wako baada ya kuunganisha zile story kwamba Z mziki umemshinda sana, anza kuigiza.
Mimi haujanishinda muziki, ni hela tu. Wakiweza kunisaidia nitarudi kwenye muziki.
Na hiyo issue ya kuigiza sasa hivi.
Issue ya kuigiza, mimi kabla sijaanza muziki tayari nilishafanyaga short clip ambazo nilikuwa naigiza, lakini hazikwenda viral, hazikutrendi. Kwa hiyo sikujulikana upande huo wa video wa kuigiza. Nikapambana kwenye Vixen, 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 nikakutana na connection, nikapata tobo la kuingia kwenye mziki ambalo nilikuwa nalitamani siku zote. Nikapata tobo la kwenye mziki. Kwenye mziki ukiumba au mistake yoyote ikitokea, lazima utafute plan B, lazima uishi kwa plans. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda vitu vyote vinavyohusu entertainment. Au ukitoa maigizo, sio naelewa, ukitoa mziki, chochote, hata wewe leo, chochote ukiwa nacho kinachohusu mambo ya entertainment, bro, nipe deal nafanya.
Zee, kwa kumalizia, watazamaji wanakuangalia pale. Nini sasa tuangalie kwenye platform zako wewe mwenyewe tutegemee kutoka kwako?
Kwa kumalizia jamani, I got by the name The Cute Baby, cute than your baby.
Keep down your baby, au sio?
I'm cute, I'm cute than your baby. Kitu cha kumalizia jamani, mimi na hustle, napambana na maisha, naombeni sana support yenu. Hizi bla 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 unaweza ukazisikiliza, unaweza ukaziacha, utakazozipata ishi nazo, utakazoziacha ziache. Kwa mimi naomba tu support yenu jamani, bado naupenda muziki na wala siwezi kuacha leo mpaka kesho. Haters.
Babi mimi unamwona anavyochana anavyokuja sasa hivi.
Nampenda sana Babi Mia.
Unampa asilimia ngapi kwenye kuchana kwenye game ya sasa rappers za wa kike?
Yaani ukiacha yote, nampenda sana Babi Mia. Yeah.
Kitu gani ambacho unampenda?
I love her so much. Hiyo nampenda sana kuhusu nini? I don't care about it.
Wewe.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.